Haya. Mimi nakwambia tu naongea. Haya, mambo Suda.
Poa, shikamoo anti.
Marhaba, anti, angalia huku.
Shikamoo anti.
Marhaba, unajisikiaje wewe kumfunga Simba mara 5 mfululizo na leo unakuja kunywa supu?
Najisikia vizuri kwamba kwanza naapa pole sana. Naapa pole Simba, pole sana. Kumbe mbili ndo nyingi hivyo. Nimekula chapati mbili na supu, nimeshindwa kumaliza. Nimesema ngoja niongeze ya tatu offside. Ah, sijaweza. Poleni sana Simba. Mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti na Simba. Na shauri tu bora mrudi mbugani mara 5 mfululizo. 1 2 3 4 5, mara 5 mfululizo. Ah, bora mrudi mbugani. Eti tumkabe Mpanzu, Mpanzu amekabwa na ameshindwa kuhema. Eti ubaya ubwela, huo ubaya ubwela wao, ubaya atakuja nao wao, ubwela wataukuta jangani, ambao ni supu na masimango ya Suda Yanga na Ally Kamwe.
Asante mtoto. Walete.
Tayari nishakunywa.
Umeipata supu? Supu tu tumekunywa supu ya ngamia. Bei ya ngamia unafahamu, utunzaji wa ngamia unajua ni wa gharama sana. Watu hawashtuki. Sisi tunaamua kuchinja ngamia. Hii ni shukrani na tunaishukuru pia uongozi wetu kuanzia GSM, wadhamini wote wa msimu huu wametufanya sisi leo tuwe kimasomaso. Supu bwana haina mabamba, supu iko live. Imagine mimi nimejitahidi leo kumaliza supu, chapati mbili zimenishinda. Wao mpaka leo wanavumiliaje huo ubingwa? Yaani tunachukua kombe mbele yao, wanavumiliaje? Yeah, kwa hiyo pia tu nijaribu tu kuambia. Mpira huu sio maneno mengi, mpira sio chochochocho, mpira ni uwekezaji. Wao walianza kujificha kwenye kichaka cha kujenga timu, lakini hiyo timu haijengeki. Mnajenga timu matofali ya 250, mvua ikipiga lazima mafuriko yayabebe, ndo kilichotokea. Unajenga timu una striker yule Ateba, unajifanya eti unawinga Mpanzu wa kikuu amewekwa tu na Israel Mwenda, mguu mmoja atembei, wa kushoto hufanyi kazi. Kwa hiyo sisi tufanye nini? Wasijenge timu na matofali ya 250. Kuna matofali imara, kuna mchanga imara, simenti imara. Kwa hiyo waache chochochocho, wawekeze. Mimi kama mtaani kwetu sioni shabiki hata mmoja wa Simba. Mashabiki wote tukigeuka nikiingia mtaa wa kwanza wa pili wote Yanga, sisi tunajinafasi. Na wasijifiche sana. Kama wangekubali kucheza tarehe 8 wangekuwa shasahau hii janja janja. Mimi nakwambia wasipokubali kubadilika, wasipokubali mabadiliko ndani ya klabu, mimi nitawashenyeta kila siku. Mechi in mechi out, mimi hawatonifunga. Mara tano mara tano mfululizo na kufunga hainogi. Hainogi, sioni raha ya dabi. Dabi ya juzi nimeposesi mpira mpaka nikahisi kama nacheza Yanga A na B. Yaani nacheza Yanga sina, niko nacheza na vijana wangu under 20. Walikuwa wamepoteana. Hao viongozi wa Simba waheshimu hisia za mashabiki. La sivyo kitaendelea kuumana ndani ya klabu yao. Ally Kamwe ni kati ya wasemaji, kwanza ni msemaji ambaye msimu huu ameteseka sana na ana haki ya kusherehekea ubingwa kwa namna yoyote ile. Hata akisema tukalale baharini siku 4 bila kuondoka, sisi tutalala. Kombe limemweka Ally Kamwe ndani, kombe limemfanya yeye aonekane hajui kufanya kazi yake, lakini bado amesimamia msimamo wake. Kwa hiyo mimi ni kati ya wasemaji ambao wamefanikiwa sana msimu huu. Nidhamu, uvumilivu na jinsi ya kuishi na mashabiki kumemfanya yeye awe bora. Kila nyakati alikuwa wa kwanza kuja front kuongea na mashabiki na tulikuwa tunamuelewa. Kwa hiyo ni kati ya wasemaji waliofanikiwa sana msimu huu. Asante.
Shwari kabisa. Yeah, kawaida wananchi.
Huu ni mstari wa pili.
Mimi nasema kama ni furaha kabisa kwetu hii, sababu hii ni mojawapo ya ushindi, tumekuja kufurahia. Yes.
Safi tu kaka. Shwari kabisa.
Tumetokea Mbagala hapo. Ndio.
Kunywa supu ya ngamia.
Kabisa.
Unaiona kama ya ngamia kweli?
Ah, tuna uhakika na viongozi wetu yani.
Bwana sikia si ya ngamia.
Ah, sisi tuna uhakika na Ally Kamwe alichokisema yani. Hatuna upinzani naye.
Hata mimi nakwambia ya ng'ombe.
Ah, sio ya ng'ombe, ni ngamia kabisa.
Ngamia.
Na waliotoka kunywa ndo wamesema.
Tuwe makini na simu zetu. Tuwe makini na mifuko yetu.
Shwari kabisa.
Sawa? Manake watani zetu
Supu tu tumekunywa supu ya ngamia. Bei ya ngamia unafahamu, utunzaji wa ngamia unajua ni wa gharama sana. Watu hawashtuki. Sisi tunaamua kuchinja ngamia. Hii ni shukrani na tunaishukuru pia uongozi wetu kuanzia GSM, wadhamini wote wa msimu huu wametufanya sisi leo tuwe kimasomaso. Supu bwana haina mabamba, supu iko live. Imagine mimi nimejitahidi leo kumaliza supu, chapati mbili zimenishinda. Wao mpaka leo wanavumiliaje huo ubingwa? Yaani tunachukua kombe mbele yao, wanavumiliaje? Yeah, kwa hiyo pia tu nijaribu tu kuambia mpira huu sio maneno mengi, mpira sio chochochocho, mpira ni uwekezaji. Wao walianza kujificha kwenye kichaka cha kujenga timu, lakini hiyo timu haijengeki. Mnajenga timu matofali ya 250, mvua ikipiga lazima mafuriko yayabebe, ndo kilichotokea. Unajenga timu una striker yule Ateba, unajifanya eti unawinga mpanzu wa kikuu amewekwa tu na Israel Mwenda, mguu mmoja atembei, wa kushoto ufanyi kazi. Kwa hiyo sisi tufanye nini? Wasijenge timu na matofali ya 250. Kuna matofali imara, kuna mchanga imara, simenti imara. Kwa hiyo waache chochochocho, wawekeze.
Mtaani wanasemaje mtaani huko?
Mimi kama mtaani kwetu sioni shabiki hata mmoja wa Simba. Mashabiki wote tukigeuka nikiingia mtaa wa kwanza pili wote Yanga, sisi tunajinafasi. Na wasijifiche sana. Kama wangekubali kucheza tarehe 8 wangekuwa shasahau hii janja janja. Mimi nakwambia wasipokubali kubadilika, wasipokubali mabadiliko ndani ya klabu, mimi nitawashenyeta kila siku. Mechi in mechi out, mimi hawatonifunga. Mara tano mara tano mfululizo na kufunga hainogi. Hainogi, sioni raha ya dabi. Dabi ya juzi nimeposesi mpira mpaka nikahisi kama nacheza Yanga A na B. Yaani nacheza Yanga C na niko nacheza na vijana wangu under 20. Walikuwa wamepoteana. Hao viongozi wa Simba waheshimu hisia za mashabiki. La sivyo kitaendelea kuumana ndani ya klabu yao. Ally Kamwe ni kati ya wasemaji, kwanza ni msemaji ambaye msimu huu ameteseka sana na ana haki ya kusherehekea ubingwa kwa namna yoyote ile. Hata akisema tukalale baharini siku 4 bila kuondoka, sisi tutalala. Kombe limemweka Ally Kamwe ndani, kombe limemfanya yeye aonekane hajui kufanya kazi yake, lakini bado amesimamia msimamo wake. Kwa hiyo mimi ni kati ya wasemaji ambao wamefanikiwa sana msimu huu. Nidhamu, uvumilivu na jinsi ya kuishi na mashabiki kumemfanya yeye awe bora. Kila nyakati alikuwa wa kwanza kuja front kuongea na mashabiki na tulikuwa tunamuelewa. Kwa hiyo ni kati ya wasemaji waliofanikiwa sana msimu huu. Asante.
Kwa kusema ukweli siwezi kutafsiri hivyo kama unavyosema watu kusema akihangaika huko akitaka kurudi arudi. Mimi kwangu mimi binafsi yangu hiyo sina.
Kama mtoto tu.
Hiyo umeua mzee, umeua. Sema siku leo kama vita jamani.
Kama mtoto akikosea, akinyia mkono uweze kukata mkono. Unachofanya unasafisha, unaendelea na maisha. Kwa hiyo Faisal kama anarudi, sisi tunamkaribisha.
Anza hapa. Niendelee kubishana.
Hapana. Yaani mfano nilikotoa ni wa mtoto. Mtoto akinyia mkono, unasafisha, unaendelea na maisha. Ndio Faisal. Amenyia mkono, basi tunasafisha, tuendelee na maisha. Supu ngamia kwa mara ya kwanza mimi leo ndo nakuja kula ngamia. Nilikuwa sija kula ngamia, lakini timu yangu Da Young African inasababisha leo nakula ngamia.
Sasa. Bwana mpe mic jamaa.
Poa poa. Shwari kabisa. Wataongea nini sasa? Mara tano nagaragazwa. Wewe Kibonde. Wanasema kwamba GSM anaharibu ligi. Yeye mwenyewe ndo wa kwanza. Yeye mwenyewe ndo wa kwanza. Alafu siku hizi dabi Simba na Yanga, yani hamna. Kwa sababu kashakuwa mteja. Sasa hivi mimi dabi.
Tena umeona mstari uliokuwa mbele yangu, Nahudumia watu 10 waliokuwa mbele yangu. Wengine fuateni mstari. Ukikaa nyuma mtu sikuhudumii. Mstari ni huu hapa huu. Wa kwanza ni huyu hapa. Huyu hapa wa kwanza. Sawa eh? Haya. Tina, naomba supu.